Michongo TV.
Asante sana. Naitwa Wakili Fred Kalonga, ni mmoja wa mawakili ambao walikuwa wanamwakilisha Mheshimiwa Joshua Nassari ambaye ubunge wake ulisitishwa kwa press release ya Mheshimiwa Spika ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2019. Ndipo tulikuja mahakamani kwa ajili ya kupinga uamuzi huo, na mahakama iliweka mapingamizi ambayo yalisikilizwa na uamuzi wake umetolewa leo hii tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2019. Na kikubwa ambacho mahakama imezungumza ni kwamba Mheshimiwa Nassari bado alikuwa na haki zake za kufuatilia ndani ya bunge kwa kanuni ya 5 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za bunge. Lakini ubishi wetu sisi ni kwamba Nassari hana cha kuendelea kufuatilia bungeni kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ambayo imetumika kumwansit, kanuni ya 146 kanuni ndogo ya pili inampa mamlaka spika kumwandikia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kuitisha uchaguzi. Na spika kwa lile tangazo alishamwandikia mwenyekiti wa tume kuitisha uchaguzi. Kwa hiyo kumwambia Nassari arudi tena ku exhaust local remedy au kutafuta nafuu zake katika bunge, tunasema sio sahihi. Kwa hiyo tumeupokea uamuzi ambao na mambo mengine, tunakwenda kama jukwaa la mawakili kutafakari hatua stahiki za kuchukua.
Kwa maana kwamba mahakama imetupilia mbali maombi yenu ya awali.
Mahakama imekubaliana mapingamizi yao na maombi yetu yametupiliwa mbali. Kwa hiyo tuna remedy ya either kukata rufaa au nafuu zingine ambazo tutaona zinastahiki.
Kama jopo la mawakili wa upande wa Nassari, nini sasa mnakwenda kufanya kwa ajili ya kuweza kumsaidia? Mnaishia hapa au mnaendelea mbele?
Kwa kifupi hatujaridhika na hiyo tafsiri ya ibara ya kanuni ya 146 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu kwamba kama inavyosema kwamba hiyo kanuni ina act automatic. Sisi tunasema kwamba hiyo kanuni hai act automatic. Kwa mujibu wa kanuni hiyo ya 146 kanuni ndogo ya 3 inampa spika, inamtaka spika kama mbunge atahudhuria nusu ya vikao vya bunge ampe onyo. Na Mheshimiwa Nassari hajapewa onyo, inamaanisha spika alikuwa ana taarifa na whereabout ya Mheshimiwa Nassari. Kwa hiyo hatujaridhishwa na tafsiri hiyo hapo. Kwa hiyo na njia sahihi ya kuomba tafsiri ni kwenda mahakama ya rufani kama tutakubaliana na mteja wetu.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.